Young African FC ya Namibia itashiriki michuano ya CAF Confederation Cup msimu ujao baada ya kupata leseni kutoka CAF. Hii inamaanisha kutakuwa na Young African mbili kwenye mashindano ya CAF, nyingine klabu bingwa huku nyingine itakuwa shirikisho. Young African Sport Club ambayo itashiriki klabu bingwa barani Afrika. Young African FC yenyewe itashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Utofauti upo kati ya Yanga ya Tanzania ni S na Yanga ya Namibia mwisho ni F, ambapo ni Sport Club na Football Club ndivyo ambavyo vinatofautisha. Ni Yanga ipi itatoboa hadi robo fainali? Ni wadau ambao wameweza kujiuliza baada ya klabu hiyo kuweza kupata leseni na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo wadau wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na hii Yanga nyingine ya Namibia kuweza kuruhusiwa kushiriki kwa kuwa klabu hiyo iliweza kupata leseni baada ya kujitofautisha na klabu hii ya Yanga hapa Tanzania, ambapo hii ya hapa Tanzania inaitwa Young Africans Sports Club, wakati hii ya Namibia inaitwa Young African Football Club. Hapo ndipo ambapo panatofautisha kwamba kwenye Afrika hii ya Namibia haina S, hii ya Tanzania ina S, yani Africans, yani ya vijana walio wengi, hii ya Namibia ya vijana walio wachache, huku kukiwa na utofauti mwingine ambapo yenyewe Yanga ni Sports Club, yani inayojihusisha na michezo mingi tofauti na mpira wa miguu kama logo yao inavyoonekana, lakini hii ya Namibia Young African Football Club yani ni kwa ajili ya mpira wa miguu tu. Hivyo CAF akaona isiwe shida, wakaweza kuiruhusu kwa kuipa leseni ya kuweza kushiriki michuano hiyo, na hivyo tutawashuhudia wakiwa wanacheza ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua za kwanza mpaka hatua pale watakapoishia, huku tukiwa sasa tunazo timu ambazo ni za Yanga ni mbili kwa hapa kwenye bara la Afrika baada ya hii ya Namibia nayo kuweza kupewa leseni ya kuweza kushiriki michuano ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.